Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Christmas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochepukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 Hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.
Mtazamaji wa Njombe TV, hii leo tumepata fursa ya kutembelea moja ya mkulima hapa mkoani Njombe, Bwana Edgar Mtitu maarufu kama Mwechimpya, ambaye ameweka nguvu kubwa katika kilimo cha teknolojia ya kitalu nyumba. Kama unavyoona nyuma yangu ni zao la nyanya. Amezungumza mengi kuhusiana na shughuli hii, lakini nachoweza kusema ni kwamba teknolojia hii imekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye utunzaji wa mazingira. Ifahamike kwamba dunia inapambana na utunzaji wa mazingira, hasa katika kufanya kilimo ambacho hakiharibu mazingira. Kilimo cha nyanya mkoani Njombe kimekuwa kikifanyika kwenye mabonde na sehemu ambazo ni vyanzo vya maji, lakini hapa ni mlimani kabisa ambako kunafanyika kilimo hiki na kimeonyesha mafanikio makubwa. Utamsikia mwenyewe akielezea kwa kina kabisa namna ambavyo ameweza kufanya teknolojia hii pamoja na matokeo chanya ambayo yamepatikana. Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni channel yako pendwa ya Njombe TV, the center of information.
Ndio namiliki hizi greenhouse hapa tulipo. Ndio.
Karibu, tuambie ni lini ulianza kujishughulisha na kilimo cha nyanya?
Nimeanza mwaka huu nimeanza maandalizi mwezi wa 4, mwezi wa 3, wa 4, wa 5, mwezi wa 5 mwishoni tukaanza kuvuna nyanya. Na nyingine tumeanza kuvuna mwezi wa 8, mwezi wa 7 wa 8, kwa sababu tulipanda tofauti tofauti. Ndio.
Tangu pengine umeanza kujishughulisha na kilimo cha nyanya, tuambie hapa umelima kiasi gani na hii teknolojia umeipata wapi na ni kwa namna gani teknolojia hii imekuwa na msaada kwenye kilimo chako?
Mimi kwanza kabisa, unajua unapokuwa na changamoto, lazima changamoto uzitafutie ufumbuzi. Lazima utumie changamoto kama fursa. Kwa hiyo nilipoona Njombe tuna maeneo, lakini namna ya kuyatumia tunasubiri mpaka wenzetu watoke nje huko ndio waje wayatumie. Nikaona ngoja nijifunze kwa wenzetu waliofanikiwa na mimi niweze kujifunza, niweze kulima nyanya, kwa sababu kulikuwa na kasumba kwamba nyanya Njombe hazikubali baridi na nini na nini na nini. Ni kweli baridi, lakini umejaribu. Baridi ipo ndio, lakini lazima ujaribu uone, je, kweli baridi ipo, je, nyanya zitakubali au hazitakubali. Lakini nilipojaribu nikaona zimekubali, nikagundua ni tulime kwa njia gani. Nikagundua kulima nje kweli baridi inaunguza. Kaona kumbe ukitumia teknolojia ya greenhouse, manake utakuwa umeulinda sana mmea wako vizuri, utapata kitu bora, hakutakuwa na magonjwa, na mapato pia yanakuwa makubwa. Pia urahisi wa kusimamia, kwa sababu ni eneo linakuwa sehemu moja, ni rahisi kulizungukia na kulifanyia kazi zako.
Teknolojia hii wewe umejifunza wapi?
Kwanza kuna wakati niliwahi kwenda Israeli. Niliona wanafanya, wenzetu wako juu sana. Niliona wanafanya hichi kilimo. Lakini mimi sikutoka nayo huko kwa sababu hapa Njombe pia kuna watu walishaanza kufanya. Wachache tayari wanafanya. Kwa hiyo nilivyounganisha yale niliyoona kule na niliona hapa, basi na mimi nikaona nifanye. Kwa sababu ili jambo lolote lile lifanikiwe lazima kuwe na mtu wa kuanza kulifanya. Kwa wapo ambao wameshaanza tayari, lakini na mimi nikaona nifanye, japo nifanye kwa tofauti kidogo.
Tangu umeanza kujihusisha na kilimo hiki, ni kwa namna gani umeweza kupata faida?
Faida ukiona mtu amewekeza kwenye jambo fulani na amekomaa nalo, maana yake faida ipo. Faida ipo. Watu wanafikiri pengine kilimo ni adhabu. Kilimo sio adhabu. Kilimo ukikipangilia vizuri, kwa kijana mjasiriamali kama mimi, ukipangilia vizuri utegemee mafanikio. Unajua tunakaa baa, tunakunywa bia.
Lakini kila mmoja analo la kwake kichwani. Mahesabu yatapatikana jioni. Yaani asubuhi mmekaa mmekesha, lakini mahesabu yanapatikana mwisho wa siku. Kila mmoja anafunga hesabu zake. Wote mlikaa baa. Sasa mwishoni ndio mtafunga hesabu. Nani alikuwa baa, nani hakuwa baa. Ila wote mlikuwa baa. Sasa jibu la hilo swali tutalipata baadaye, baada ya kufunga hesabu. Ndio utapata hilo jibu.
Gharama kiasi gani umetumia kuwekeza hapa kwenye ujenzi wa greenhouse mpaka nyanya zinafikia level hii?
Kwa greenhouse moja tunatengeneza kwa milioni 3,500,000. Kwa sababu hii ni local. Tunatumia miti tu hiyo, wanatutengenezea jamaa wako hapa, wajasiriamali wamebuni hicho kitu kwamba wanaweza kutumia fursa hiyo. Basi ametumia fursa hiyo ndio na sisi ndio tunatumia, wanatupatia sisi sasa. Na sisi ndio wanatujengea. Kwa hiyo milioni kama 3,500,000 hivi, kuna labda kama materials hizo zimepanda. Lakini kwa sisi wakati tunajenga hapa tutumie milioni 3,500,000.
Kwa unavyoifahamu Njombe, kuna changamoto ya watu kupenda kulima kwenye vyanzo vya maji ili wapate mazao kama haya, hususan mali mbichi kama hizi. Unafikiri changamoto ni nini labda kwa watu ambao wangetamani kufanya kilimo kama hiki?
Okay, kwanza mimi ijulikane kwamba pia ni mdau wa mazingira. Mdau wa mazingira kwa maana ya natamani sana kutunza vyanzo vya maji, kutunza misitu. Sasa nilipoona kwanza vyanzo vingi vinaharibiwa kwa sababu ya watu kulima bustani za nyanya, nikagundua kwa nini tusibadili fikra zetu, tutoke kwenye kulima kwenye vyanzo vya maji, tulime huku juu ambako sasa tutachukua maji huko yatakuja hapa. Ndio nikaamua kufanya hivyo kwa sababu tunajua hali ya sasa hivi mazingira yanabadilika sana, hali ya hewa inabadilika sana. Sasa changamoto kubwa ya watu kuendelea kulima kule kwenye vyanzo vya maji ni mazoea. Yaani watu wako kwenye kilimo cha mazoea. Mimi nafikiri tutoke kwenye kile kilimo cha mazoea. Na serikali kwenye hili inabidi isimame kidete. Ukienda huko mtoni, huko mabondeni huko, mabonde yameharibiwa sana. Utakuta wamepanda maharage, wamepanda nyanya. Sasa nyanya hizo pia hata ufanisi wake unakuwa mdogo. Sasa nafikiri watu watoke huko. Tutoke kwenye kulima kwenye vinyungu huko, tutoke tuje tulime huko, tutumie greenhouse.
Na sasa hivi sokoni bei zikoje za nyanya?
Bei sio kubwa sana, zinacheza kuanzia 15,000 mpaka 10,000. 15,000 mpaka 10,000 inategemea na wakati zinapanda zinashuka, zinapanda zinashuka.
Unachuma mara ngapi kwa wiki kwenye hizi?
Tunachuma mara moja kwa wiki. Ya, kwa wiki unaweza kuchuma debe 15, debe 13, debe 12, inategemea na wakati huo kukoje kukoje.
Tumeona juzi alikuja makamu wa rais kufunga au kuhitimisha maonesho ya SIDO, lakini moja kati ya kilio kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa na wakazi wa Njombe ni pamoja na uwanja wa ndege. Mnafanya uzalishaji wa mazao ambayo ni delicate, mazao malimbichi tunasema zinaoza. Mkuu wa mkoa akaomba uwanja wa ndege, lakini pia mbunge akaomba uwanja wa ndege kwa maana kurahisisha usafirishaji wa mazao kama haya, parachichi na nyanya. Kama wazalishaji wa nyanya, lakini pia wakulima wa kilimo cha kisasa cha greenhouse, mnadhani kuna ulazima kiasi gani wa serikali kuharakisha ujenzi wa airport ili ninyi muweze kulifikia soko kwa urahisi, na mnadhani airport ikija itafungua kiasi gani labda kilimo hiki kupiga hatua zaidi na mazao mengine?
Kwanza mimi naishukuru serikali na pia nawashukuru viongozi wetu ambao wamesimama mbele yetu huko kutusemea na kuhakikisha tunapata uwanja wa ndege. Mwezi wa 4 kama sijakosea, nilishiriki semina ya watu wa ATCL. Moja ya vitu walitushawishi ni kukazana kulima mazao ya malimbichi kama haya ambayo mimi leo nimechangamkia fursa na kulima. Moja ya maswali yetu yalikuwa tutalima sawa, soko litakuwa wapi? Wakasema serikali imeleta ndege kubwa ya mizigo, tunatamani ije itue Njombe ibebe mazao yetu na ipeleke huko nje. Sasa faida kubwa watakopata na Njombe, kwanza na Njombe ni wepesi na kuchangamkia fursa. Wameshachangamkia hizo fursa. Baada ya ile semina kuna watu wametoka wameshafanya kilimo hiki sana na wanapambana sana. Kwa hiyo mimi na uhakika kuja kwa uwanja wa ndege ni hitaji kubwa sana la wananjombe. Nyanya hizi saizi ukizichuma hapa, kama kutakuwa na cold room pale na kutakuwa na soko zuri la kule nje, manake nyanya hizi siwezi kuanza kusumbuka saizi kupeleka sokoni. Nitazichuma nazipeleka pale, zinaondoka moja kwa moja kwenda wakale wenzetu huko Ulaya ambako wana changamoto ya maeneo ya kulima kama tulionayo sisi. Kwa mimi nafikiri hitaji la uwanja wa ndege kama ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakisisitiza, kwa kweli wamefanya jambo zuri na ni jambo ambalo kwetu sisi, mimi naamini mimi nakuwa sehemu ya wanufaika kwa sababu napenda sana hichi kitu.
Kilimo kinafanyika kwenye eneo dogo, lakini tija inakuwa ni kubwa zaidi, production inakuwa kubwa zaidi. Labda nini ambacho Na kama wewe ni mwakilishi wa wananchi kwenye halmashauri, ni kitu gani unadhani serikali inatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba wananchi wanaondoka kwenye kilimo cha mazoea na kuingia kwenye kilimo ambacho kinafanyika kwenye eneo dogo na kufanya uzalishaji mkubwa?
Yeah.
Nini kifanyike hasa kwa vijana na wanawake?
Nini kifanyike? Mimi binafsi kama mjasiriamali lakini pia kiongozi, naweza nikasema serikali iwekeze kwa watu. Serikali iwekeze kwa watu. Iwekeze kwa watu kwa maana gani? Kwanza iwekeze, iwape elimu. Na sisi pia tunayepewa elimu tukubali kuelimika kwamba sasa tunatamani twende na njia hii. Sasa hivi kuna migodi inaanza huko Ludewa, Mchuchuma, Liganga inaanza huko. Huwezi amini hizi nyanya watu yale makampuni wanaagiza Songea. Maana yake ni nini? Maana yake sisi bado hatujachangamkia ile fursa ya moja kwa moja. Kwa mimi nafikiri serikali iwekeze kwenye kwanza elimu, lakini pia kuwawezesha vijana, kwa sababu vijana ndo taifa la kesho na ndo wapambanaji wa hivi vitu na ndo watakao kukutana na hizi changamoto. Kwa ikiwekeza kwa watu kwa maana ya kuwawezesha angalau mitaji, mikopo isiyo na riba, basi naamini kabisa vijana watachangamkia fursa. Vijana wa Njombe sio wavivu, ni wapambanaji sana, ila wanakosa tu kushikwa mkono, pita hapa. Mwongozo tu ndio unakosekana. Serikali iwekeze kwa watu, iwekeze kwa watu, iwekeze kwa vijana, iwekeze kwenye mitaji, iwekeze kwenye elimu. Na uhakika kabisa Njombe hii unaiona leo miaka 10 tutazungumza jambo jingine kabisa.
Hadi unafikia hapa au ukiachana mambo mengine yote kwenye uwekezaji wa greenhouse, changamoto kubwa ni nini? Lakini pamoja na hizo changamoto, target yako ni kuja kuwa mwekezaji wa aina gani, lakini kuajiri vijana wangapi? Kwa sababu kupitia mtu tunaona kuna vijana wanapata kazi.
Ya changamoto kubwa iliyopo kwa sisi, kwa mfano kwa nyanya hizi unazoziona, changamoto kubwa ni upatikanaji wa mbegu wakati ule wa maandalizi. Mbegu hizi kupatikana kwake ni changamoto kidogo. Lakini changamoto za moja kwa moja kwa maana ya shambani huku bado hazipo, kwa sababu tumejitahidi kufuata zile taratibu za kitaalamu, na ndio maana kuta tumeajiri bibi shamba hapa, yuko hapa anajitahidi kulisimamia shamba hili hivyo. Kwa changamoto za moja kwa moja bado hazijapatikana, kwa sababu unapoeleza changamoto lazima uwe umeziona, hapa nimepitia changamoto hii. Lakini kwa mimi bado sijapitia changamoto, bado sijaziona changamoto za moja kwa moja kwenye shamba langu.
Okay. Na nini target kuhusiana na ajira na uwekezaji wenyewe kwa ujumla?
Ya malengo yangu hapa saizi wako vijana wa 4 wanaofanya kazi hapa ndani. Lakini malengo yangu natamani niwe na greenhouse kama 15. Lakini nikipata umeme hapa saizi, nikipata umeme hapa shambani saizi, cha kwanza nataka kufunga mashine za kukausha hii nyanya. Hii nyanya nitakuwa isitoke hapa ikiwa mbichi, itoke hapa ikiwa unga. Unakausha hii nyanya, unakuwa unga. Nafikiri umepita supermarket huko umeona nyanya ya unga. Ili kukabiliana na changamoto aidha ya soko la kupeleka kule sokoni, wale wateja wamekosekana, wewe unachukua nyanya yako, ukishaichuma nyanya yako unapeleka kwenye mashine yako hapo, unaikausha, unaisaga unga, unaweka kwenye paketi yako vizuri, unapeleka supermarket. Huko ndo ninakoelekea kwa sasa hivi. Isipokuwa tu umeme ni changamoto, basi najua tutapata tu siku moja umeme.
Kwa majina naitwa Haruna Waziri, ni bibi shamba wa hili eneo.
Ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Haruna Waziri, ni bibi shamba wa hili eneo.
Mwelekeze maswali.
Nimeajiriwa mpaka saizi nimefunga mwezi mmoja.
Nini majukumu yako katika shamba hili, lakini umepata ajira, labda nadhani kwa kiasi gani inakusaidia kukimu maisha yako?
Nimepata ajira inanisaidia kukidhi mahitaji mbalimbali, hata pia kuwasaidia wadogo zangu, maana na wadogo zangu ambao bado wanasoma. Kwa hiyo mshahara ambao napata nawasaidia katika masomo yao.
Maisha yako yamebadilika kiasi gani? Mwanzo ulikuwa unaishije na sasa unaishije?
Mwanzoni nilivyokuwa sina kazi, na maana hata wadogo zangu nilikuwa nashindwa kuwasaidia, lakini saa hizi nikipata hela naweza nikamtumia mdogo wangu kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya shuleni.
Nini tofauti kati ya vilimo vingine na kilimo cha ndani ya jengo au nyumba?
Vilimo ambavyo vinalimwa nje na vilimo ambavyo vinalimwa humu kwenye greenhouse. Humu kwenye greenhouse tofauti yake, nyanya hazikumbwi sana na magonjwa. Kwa hiyo humu yani kwenye kupiga dawa, zile dawa za wadudu ni mara chache sana, tofauti na huko nje. Huko nje kuna lima nje, yani utakuwa unapiga dawa ile ya wadudu mara kwa mara, lakini humu sana sana tunapiga tu booster na mbolea.
Na humu nyanya ina mpaka ikachoke ikome kuzaa inachukua muda gani?
Kuanzia mwaka mmoja.
Swali gumu.
Miezi 8.
Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Krismas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochipukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.